Tena sasa ukienda kupanda juu mbegu zitatoka mingi, hii una space tu nini 1 feet kuenda kwa mbegu ingine, lakini bed to bed una space na 1 meter. Juu mbegu ukipanda kama imeshikana zitatoka mingi, itashikana hata utaipata barabara ya kupitia hii ya nini katikati, ndio chuna maua. Unafaa kuspace. Yeah.
Nimekusikiliza hapo. Tumekwenda tumepanda. Kuhusiana na hizo distance ambazo umenipatia, tumeweka kwenye udongo, itaoza kwenye shina lake hapa ama itafanyika nini ndio sprout ama tufanye kile tunaita mabotea kwa Kiswahili?
Hii ukienda ukipanda tu hivi itaanza kumea hapo hapo, hakuna kitu itaoza hapa juu tulikata hii majani. Tungepanda na hii majani, kuna saa unaweza pata hii imeoza, lakini venye tumekata hivi, hii itaendelea tu kusprout hivyo.
Kama kitunguu.
Yeah.
Bingwa, hapo hapo wakati unazungumzia kuhusiana na hiyo variety, kwa nini tunapanda katikati ya miti?
Hii variety venye inafanyanga inawezana na miti juu hata kurimia kwake huwezi rimia, na hii mbegu kutoka kule chini iko na haitakangi maji mingi ndio imee, ndio maana hata kwa miti inafanya. Variety zingine ukiangalia, kuna zingine zinakataanga kwa miti, lakini hii Agapanthus wanga inapelekana na miti na iwezi potea, kama venye umeona tu huku imemea. Ni saa hii tu imelala kidogo, lakini wakati haijalala sana, wakati wa season hii utapata maua ya blue imejaa huku, hata utashindwa kuona miti inaleta maua. Yeah.
Na umetaja vitu viwili hapo. Umetaja kuhusiana na miti na pia ukataja kuhusiana na seasons. Tuzungumzie kwanza, tukamilishe mti, kwa sababu umetaja ni aina gani ya miti ambayo tunaruhusiwa kupanda hayo maua katikati yake.
Miti ni aina mingi, lakini hii haikunywangi maji sana kama hii cedar ama cypress. Huwezi enda kupata kwa blue gum, hii itakunywa maji sana juu hii inakunywanga maji sana, lakini ukiwa kwa kama hii cedar ama nini hii cypress, hiyo ikunywangi maji sana, kwa hivyo hii maua itaendelea kumea.
Okay. Season kati ya ama misimu kati ya maua hayo mawili ya white na hii color, hii rangi inakuja baada ya siku ngapi wakati wa kuvuna, wakati wa kupanda?
Hii kutoka mwezi wa 9 hapo, tukimalizia mwezi wa 9 hapo, mwezi wa 10 inakuanga imetokea kabisa mpaka mwezi wa pili. Mwezi wa 9 na wa pili hapo inakuanga season yake, inakuwa on season.
Wakati unataja kuhusiana on season, unakuwa umevuna mara ngapi hadi wakati na kwenda off season, na hela inakuwaje wakati huo?
Tulisema soko wakati ikuwa mzuri, hii maua unachundanga per week, weekly unavunaga weekly. Kwa hivyo maua na weekly, kama tuseme umepata kuota, unaweza pata hata maua 10,000 hapo per week ama zaidi. Kwa hivyo kwa mwezi utakuwa umetoa maua ngapi? Elfu kutoka 30 Yeah.
hadi 40. Safi. Kuhusiana na hilo, je, kuna wakati ambapo unakutwa na magonjwa kwa maua yako na unakabiliana na magonjwa hayo namna gani?
Magonjwa inakuanga tu sasa, kama unaona hii stain, lakini kuna ndawa yenyewe unaweza piga na isikuwe na hii nini stain. Kwa hivyo magonjwa wanga tunazuia, lakini sio kila saa. Ni kama wakati wa baridi tu unaweza pata hii magonjwa. Kukiwa na jua huku haiwezi patikana.
Okay.
Yeah.
Je, wakati unatayarisha kufanya export unafanya ukaguzi namna gani kabla ya kusafirisha ili usije ukarejeshwa, kwa sababu najua kuna sheria pia za usafirishaji kufanya mahuruji ya kwenda kimataifa?
Kabla ukuja kuchuna hii maua lazima unafanya scouting ndio uone maua yenye unachuna umebeba nini good quality. Huwezi kuja tu kuchuna kabla hujafanya scouting ndio ujue kama uko na quality ya kupeleka export. Ndio maana unafanya hiyo scouting maua mzuri juu kama hii unaona iko safi, kama hii unaweza peleka ikiwa hivi ikiwa safi, lakini kama hii huwezi chukua hapa, hii ni waste.
Na hilo ndugu, kuna swala umetaja kuhusiana na soko la humo nchini. Tuzungumzie soko hilo. Umenunua shilingi 10 kutoka kwa yule mkulima.
Wakati unakwenda kuuza katika soko la Kenya, kwa mfano Nairobi, je, unauza shilingi ngapi? Kwa sababu yeye pia bado atauza.
Soko ya huku tukisema ni local market, bei yake huanga inapungua juu sasa hawa wananunuanga bei ya chini juu wananunuanga mpaka zingine overgrown, badala ya kutupwa. Kuna hizi maua wananunuanga za maharusi, mazishi, sherehe yote maua wanatumianga hiyo tunawapea local market. Kwa hivyo bei yake huanga inapungua, na hata angalia quality yake sana sana, angalia quality yake, sio kama hii ya export. Juu ya export lazima utaangalia quality ile mzuri kabisa, juu ile inaenda ng'ambo, hizi zingine tunauza tu hapa.
Wakati tunazungumza kwa mara ya kwanza ukataja kitu kwamba wewe uliangalia ulipozaliwa macho yako ukayaelewa maisha na ukajua kwamba wazazi wako walikuwa wanaendeleza shughuli hii. Bingwa, imekuwaje safari yenyewe hadi ukafikia hapo umemaster mpaka ukajua soko la kimataifa, na unahisi namna gani wakati wazazi wanarithisha kwa watoto wao?
Vile naweza kuambia kuhusu hii maua, nilipozaliwa nikaipata, nikaona vyenye wazazi wanaendelea na hii maua na wachoki, nikajua kumbe hapa kuna pesa, siwezi acha kuendelea na hii maua.
Na hapo kwa kutaja kwamba hapa kuna hela, unahisi namna gani? Ni ukweli kuna hela, na utamwambia nini kijana ambaye yupo kama wewe?
Kuna pesa juu kama hakungekuwa na pesa singekuwa naendelea na maua, juu siwezi enda kufanya kazi ya bure, nikipata hapa ndio pesa ziko.
Bingwa umenifurahisha kweli. Hela muhimu lazima tutafute. So wewe hujaiajiriwa?
Ah, kuajiriwa nilikuwa nimeajiriwa kidogo, lakini huko nikaona pesa hakuna, nikarudi hapa hapa tu.
Okay.
Yeah.
Kwa kawaida katika mwisho wa mambo yangu ambayo nafanya kwa lugha ya Kiswahili huwa nauliza kule mwisho tu nikikamilisha. STEM kwa Kiswahili tunahitaji
Stem. Hata Kibaki.
Tazama katika kiwambo chako, angalia aina mbalimbali ya maua yanapita kwenye kiwambo hicho. Kuna aina mbalimbali, angalia namna maua yanapendeza kweli kwenye kiwambo chenyewe, wamejituma kule shambani. Sina mengi ya kusema, nimefurahi sana kusikiliza kutoka kwake na namna anasema kwamba hii ni kampuni kubwa, imeajiri watoto wake, ikaja kwa wajukuu, na sasa naamini kwamba vitukuu watapata nafasi hiyo. Bila shaka tumesafiri na wewe tangu kipindi kilipoanza na sasa tunahitimisha. Nashukuru sana kwako kwa kutufuatilia na Isemeje Sasa. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.
Kenya's Gold,